Wewe kwani hujui umoja ni vitu mbili? Umoja ni estate na pia ni nguvu. Hii mnafanya mambo yenu peke yenu, mnafikiria mtafika wapi? Ukiwa peke yako unaenda mbio, lakini unaenda mbio kwa nonsense. Mkiwa wengi mnaenda mbali. Yeah, you go far.
Yako ako 24 years anaendesha Mercedes baridi. Pia wewe unataka kukula pressure hapo na ujui huu jamaa na hii gari ameipata design gani. Unataka tu kukula pressure sababu ya mtu, na mtu ni mwizi na hakuambii, but wewe unajiwekelea pressure zake. My friend, pole pole. Timing ya kila mtu ni different. Wewe utaomoka ukiwa 25, mwenzako ataomoka akiwa 18, mwingine ataomoka akiwa 40. Hakuna makosa.
Walai bilai, wacheni niwaambie, mkiwahi nikuta na mambo ya wasichana tena mimi, eh? Walai nitandikeni viboko, munifunge kwa street light town, muninyoroshe kama ghasia. Niwekeni kwa roundabout pale katikati mahali kuna kuoga na city clock. Kila mtu anapita hapo, wacha anitandike viboko, sababu mimi na wasichana tumemalizana hapa effective immediately.
Sielewi mazee, mbona na glow glow hii design na hata sina skincare routine. Nimeanza tu kushika rangi hivyo. Yani siku hizi mazee, yani before waingie kwa mahusiano vizuri ni nini, wapige tu background check mzuri sana ya mtu wanaingia kwa mahusiano na yeye. Sababu wase hapa nje mazee wako na mangori na wako na vitu wana deal nazo. So yo wanasemaga to be forewarned is to be forearmed. You're far much better off going into that relationship knowing exactly what you're dealing with. Otherwise unaweza ingia huko ndani ujipate mazee umekula mashaka ingine hatari sana. So watu tu wakuwe cautious wakati wanaenda kwa relationships, wajue tu, watafute tu namna. I don't know how easy it is kufanya background check on watu, especially wakati mko in love. But yeah. No. Kuachana si kuachana tu. Wakati wewe ni boyfriend na girlfriend muko campus, mnaweza achana vile mnataka. Lakini wakati you are a couple with a fortune, kuna milioni 20 na imelala mahali, alafu mtu wako anataka kukuambia ati anaenda. No, it is never that easy. Sababu hapo sasa migogoro lazima.
Tuongeleshane guys. Some of us are not doing very well. Tuna need tu mse wa kutuongelesha mazee. Sikubali tuumie na uko hapo. Let's talk. Adios. Kuna vitu zinakufanyikianga hii town, mtu yangu. Hata kama we ni nani, huwezi enda kwa polisi. Okay, anza. Okay. Wewe umefanyiwa hivyo. Anza. Tuko kwa OB. Ehe. Tuko kwa OB. Report ehe.
Sidhani kuna msee ako na masters PhD in pull out kama mimi.
Si ndio maana nilikuwa nataka nikwambie wewe umeweza kupull Hizo miaka zote.
Bra. Feelings towards me, lakini tu ukweli wa mambo ni kwamba mimi sahi namulika pande ingine. Hapa kidogo ni tricky, lakini you are a very good person and I am privileged to have you as a friend. Hiyo nafurahi sana, lakini anything more than that niwie radhi. You do realize I am still children. Unataka kupata mtoto na mtoto. Facebook inakuwaga na kitu fulani inafanyanga. Kama ulifanya kitu 3, 4, 5 years ago, ulikuwa na ex wako hiyo time, mumedanganya internet vile nyinyi you are there together forever, alafu mkaachana. Facebook inakukumbushaga 4 years ago, unakumbuka hiyo kumbafu ulikuwa unatoa.
Wanaume, kuna katown hapa Thika Road kanaitwa Roysambu. Hamtoki huko. Pale Mirema mnapaka magari kubwa kubwa nyinyi watu mkikuja kuona warembo. Hey, hey, Land Cruiser mzima nje ya bedsitter. Na usikii kitu, nothing.
Wakurugenzi, kuna vitu saa zingine tunafaa pia tunakaa chini tunajiinterrogate. Ndio kama tunapotea bana tunajirudisha laini. Ukiona bwana uko mahali makanisa zimekuwa nyingi kuliko shule. In fact, makanisa zimekuwa nyingi kuliko shule na hospitali combined. Si mnaona hapo kidogo inaweza kuwa, sisemi tusiabudu, no, tuabudu. Yeah, tuabudu kabisa. Hiyo ni right ya kila mtu. Lakini ikifika mahali ambapo makanisa zinaanza kukua nyingi kuliko other institutions, inaonyesha wale watu ambao wanaingia hapo si wote ambao wamepigwa vetting vizuri. So saa ingine unaweza kuwa unaingia kwa kanisa ya mtu ukifikiria ako na upako, kumbe wewe ndio unaenda kupakwa proper na ujipate kwa shida nyingi. Niko sure mmesikia Stories left, right and center from some of hizi churches mnaendaga ziko na funny funny names.
Nikikwambia alikuwa anafanya kazi kwa bank nitakuwa nakudanganya. Nikikwambia alikuwa mwalimu nitakuwa nimekudanganya.
Career ya huyu mwanadada, na si ati nachocha ama nini, alikuwa ni muuza nyama. Nikikwambia alikuwa na operate butchery nitakuwa nakudanganya. We jua alikuwa anauza nyama. Wale ambao wanaelewa wanaelewa. Yeah. Sawa. Sawa. Hapa hata ni kushikilia, mi waga tu nashikilia, si ati hata tuko na anything permanent here. Naweza kuja kwa hiyo yako.
The moment I stop giving people what they want, that's the moment they'll be done with me.
Tutafanya haina mambo.
That's the moment they'll be done with me. People are here because they are getting something from me, and that's the bitter fact. Lean people love you because they are getting something from you, whether you like it or not. They don't just love you at Rosafi because you're a human being. No, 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 no. They are siphoning from you. And the moment you stop giving them that, that brings them back to your channel, you're done. That's it. Hiyo ndio kitu unasikiaga Philo akisema, if you commit to do something, people will start loving you because of that thing that you're doing, because they are benefiting in some way. The moment you stop working on this thing that you're doing and you start leaning into the love that you're getting and leaning into the fame, you're losing it. Because now you will stop giving them what they want and they will leave.
There you go.
Kabisa.
Perfect.
So that keeps me grounded.
Yes.
That keeps me humble, because I know it's just a very small thing can make these people leave. And it's as little as a small accident and I injure my voice box. That's it. I'm done. Sina story ya kuwapatia juu siwezi ongea. So nini inawaleta?
Ah,
That's it.
that's it.
Mtanichangia? Mtanichangia? Juu sasa itakuwaje?
Itakuwaje? Ah, that's the bitter truth.
That's the bitter truth. And unfortunately, we have no control. You can be perfectly 100%. Ugongwe na msee wa nduthi hapo. Ukwe hata hii show huwezi host. It doesn't mean that you're bad. Circumstances zimekuweka tu hapo.
Why am I shivering?
I know. These are the things that people don't talk about when they're in our levels.
Ah,
Ukumbukagi hizi vitu. But it happens.
yes.
It happens. We watch ma documentaries za wasee, unaangalia msee unasema, oh my God, this guy was such a big deal in the 90s. What happened to him? Unaambiwa tu ni kitu kidogo, alipata akona autoimmune disease, hakuwa ameijua.
Mm. And that's it.
Kwisha. Kwisha. Msee sahii ni vegetable.
Ule shetani anaingiaga wasichana wote. Shetani wa kusema ama maybe amebadilika. Huyo shetani sijui anatokanga wapi. Na inakuwaga ni mara mbili. Inakuwaga huyu mtu sijawahi mdate na naona ni mtu bure, ni mtu kumbafu, ni mtu amesumbua wasichana kwa hii kijiji. Lakini pengine ni mimi amekuwa akingoja. Naona pengine niingie kwa hii relationship nimbadilishe. Hiyo inakuwaga number 1. Number 2, ni mtu mumekutana vizuri, mumeishi, ameanza kukua mjinga, ameanza kuwa kumbafu, anakutandikaga, amekuwa mtu ovyo kabisa. Unamtoka, then unaenda unaanza kujiambia, wacha nirudi, pengine amelearn lesson. Ui, unasahau kuna miaka mtu akipitaga, kubadilika inakuwaga ngumu. Roho safi.